Nimeamini Mwenyezi Mungu wa ajabu huweza kukuonesha kisichoonekana. Haya maji yamekuwa kama jua katikati ya usiku wa manane, kwenye kiza kinene ambavyo ni vigumu kukiona kitu katikati ya kiza kizito. Lakini maji haya yamekuwa jua lililoonyesha siri ya urembo uliojificha kwa binti huyu. Moyo wangu na uwapia, lazima atakuwa mke wangu.
Gamba, ni ajabu sana wewe kuingia katika fikra za kutaka kumuoa Sikitu bila kuchunguza maisha yake.
Uko sahihi kwa ushauri wako, lakini mimi nahitaji kumuoa Sikitu na si kuchunguza maisha yake wala familia yake. Mimi haya nisijali.
Lakini maisha yao ni duni sana. Au unataka kuoa mahala pa bei rahisi?
Sikia nikwambie, kuna kitu ambacho yule binti anacho wewe huwezi kukijua, nami hiko ndio kinasababisha nitake kufunga ndoa na yule binti, iwe leo au kesho.
Sisi zamani wenzenu tulikuwa kwanza tunachunguza maisha. Namtuma mtu, haswa mtu namtuma, bwana hebu nichunguzie yule mtu kwanza. Vipi mimi nataka kwenda kuoa? Ama si sasa anakwenda kule anachunguza, matokeo yake unapata jibu. Lakini sio nyinyi wajukuu zetu sasa hivi mnataka haraka haraka, mnapokutana basi nataka kuoa. Hii ndio mjukuu wangu.
Sawa sawa kabisa baba.
Ama sio.
Umemsikia anavyoongea baba?
Sawa, huo ni ushauri wako, lakini ushauri wako wewe zilipendwa.
Gamba, oa kwa haraka ujute kwa hiari. Gamba. Gamba. Gamba.
Wewe nani wewe?
Sekene hapa.
Poa, nakuja.
Poa.
Wewe vipi? Mbona usiku? Kwema?
Sikuhusu lile swala lako. Nimeamua nikusaidie.
Sasa sikia, wewe itabidi kesho asubuhi uje hapa tuelekee kwa wazazi wake.
Sikia Gamba, wewe ni mgeni sana katika kijiji hiki. Kabla hatujaenda kwa wazazi wake, itabidi kuna sehemu nikupeleke kijiji.
Wewe sikia nikwambie, kwanza tuelekee kwa wazazi wake yule binti. Tukishaona wazazi wake afu ndo tunaenda huko.
Hapana. Nisikilize mimi Gamba.
Poa, sasa sikia nikwambie. Sasa hivi ni muda wa usiku sana na mimi nina usingizi. Wewe kama vipi ondoka, kesho asubuhi njoo tuelekee kule tutakwenda wewe.
Sawa, haina shida.
Poa.
Zetu kwenye miamba, hae hae, mnaoishi kwenye miamba, hae hae, tunaomba Mungu, hae hae, tupate baraka, hae hae, ndugu zetu kwenye miamba, hae hae, mnaoishi kwenye miamba, hae hae, tunaomba mtuombee, hae hae, mtuombee kwa Mungu, hae hae, tupate baraka.
Sasa hapa ndo tumefika, ndo mwisho wa safari.
Sihitaji kuulizwa maswali wala kuongea pasipo na sababu. Mila na desturi zetu zimezidi kutikiswa na mawazo mapya, mitindo mipya, hasa kutoka katika mataifa ya magharibi.
Lakini Sasa mbona ni mabinti tu?
Hawa ni mabikira, hivyo huja kuabudu hapa ili kulinda usichana wao.
Kwa hiyo mpaka sisi tunafika hapa inamaanisha kwamba na sisi ni mabikira ndio maana tumefika hapa, si ndio?
Hapana, kilichotuleta hapa
Ni pumbavu.
Gamba.
Asubuhi yote hii ulikuwa wapi? Uwanja asubuhi haujafagiliwa, kazi zote zinafanya mimi peke yangu, mtoto wa kike.
Nilienda kwenye tambiko la usichana bibi.
Na dada kulienda naye?
Hapana. Ameenda kwa mzee Malimbe kucheza ngoma ya kimila.
Ana nuksi kweli huyu. Ana nuksi gani huyu hadi aende kwa mzee Malimbe kwenda kucheza ngoma ya ugo? Unaingia ndani tena. Hebu nenda kamuite. Ala. Na adabu hii.
Tutambike, tutambike, tutambike mzimu na ugone.
Ae, ae, tutambike uzimu na ugone.
Mzimu na ugone. Tutambike, tutambike, tutambike mzimu na ugone.
Ae, ae, tutambike uzimu na ugone.
Tutambike mzimu. Tutambike mwe, tutambike, tutambike mzimu na ugone.
Ae,
Tutambike mzimu na tutambike, tutambike, tutambike mzimu na ugone.
na ugone. Ae, ae, tutambike uzimu na ugone.
Na ugone, tutambike mzimu na ugone, tutambike na ugone, tutambike na ugone, tutambike mzimu na ugone.
Mzimu na ugone. Mzimu na ugone. Mzimu na ugone. Mzimu na ugone.
Mzimu ugone. Hagonile fungo mke mkulu kawasaka ikunza katamukigwanade amazi. Ugoge kibiki cha mtonga utonge tonge na upile alimdumu mumjua kolero mambalugome akabamandula na ulangawela. Mgala mke yosi mlawile kuna ichingango. Leo binti huyu amekuja hapa kwangu. Ana matatizo huyo, haolewi. Leo nambariki, namwombea dua. Akitoka na hapa wanamume wagongane nyumbani kwake. Aolewe huyu, wamgombee mgone, abarikiwe huyu. Haya, tayari mama, mimi nimeshamaliza. Sasa mambo yako yote yameshakuwa mazuri mama, eh? Haya, asante sana. Naomba hicho chungu ukakitupe kwenye jalala, sawa? Kazi kwako sasa mama. Haya, safari njema.
Mimi si mtumwa wa uoga, chuki au mawazo yasiyokuwa na msingi. Najua namna ya kuchagua kilicho bora na kuangalia matokeo yake.
Mama, ndoa kwangu imekuwa hadithi ndefu sana inayosimuliwa na mtunzi, tena mtunzi mwenyewe ameshachoka kuisimulia.
Ndio kacheze ngoma ya Hugo. Si bora ungeongozana na Sisilia kwenye tambiko la usichana?
Lakini mama, kwani kuna ubaya gani mimi kwenda kucheza ngoma ya ugo?
Lakini mama, ile ni ngoma ya kichawi. Au naona nataka kuwa mchawi?
Hey mama.
Ha, mama. Na adabu wewe.
Asante bibi kwa chakula.
Haya. Asante kushukuru. Vipi jana ulivyoenda kwa mzee Malimbe, hukuacha nyayo wako kweli?
Nilifika ila nilikaa kwa mbali sana. Nikawashuhudia tukio ambalo wanayofanya.
Uko makini kweli mjukuu wangu. Ndio maana nimekuchagua kurithi mikoba yangu ya uchawi.
Alafu bibi, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena hilo mjukuu wangu? Haya, niambie.
Jana wakati tupo kwenye tambiko la usichana, alikuja Sekene ameongozana na yule mkata magogo.
Ukiona kijana anakuja kwenye tambiko la usichana, ujue hizo ni dalili za kutaka kuoa.
Ningefurahi kama hiyo bahati angeipata dada Katarina.
Lazima leo usiku watembelee wote wawili ili ujue kati yao ni yupi anayetaka kuoa.
Sawa, lakini nitaenda na usafiri wako.